Leo nani alikuwa church kweli? Ushaingia kushawa? Ah, good.
Nasema hii ai, wewe umekuja gani? Facebook ina nini huko? Oh, Facebook iko huko. Hii ni live streaming. Ushaanza kustream?
Namefinya tu huko kwa nini?
Sioni ishaenda. Ishaenda. Aya, kuja ufinye FB. Kuja ufinye FB mbio mbio.
Haya, wacha niingie.
Jump kwa TV chini.
Sawa, finya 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 stream one Facebook. Alafu go, ukumbuke kufinya go live hapa ile option. Sawa.
Kwa nimefikiria ninunue nini? Ninunue TV.
Ezi ameweka.
Uliko live. Ada. Oh, shelala baba ba. Jesus, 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 you are the Lord, you are.
Umefinya go live. Tuone.
Amen. Basi mtazamaji wangu, nangojea waniweke Facebook, lakini uzuri naona YouTube tuko live. Nataka niwakaribishe sana ili tuweze kupata nafasi mzuri pamoja, na nina uhakika maisha ya mtu itabarikiwa. Kwa hivyo kwanza niwakaribishe sana ili tuweze kuwa na nafasi mzuri ya baraka, na vile vile tuweze kupata nafasi ya kuchukua simu mbili tatu. Usiku wa leo nataka nichukue simu sababu sijakuwa na hiyo nafasi. Kwa hivyo nakukaribisha sana we mtazamaji wangu pale nyumbani, na nina uhakika ya kuwa maisha yako haitabaki ya kawaida. Kwa hivyo nachukua fursa hii nimkaribishe ule ambaye anatazama pale nyumbani na wale ambaye mnatazama kupitia Facebook kwa sababu ya usiku wa leo, usiku ambao Bwana Yesu ametusaidia na usiku ambao Bwana ametupatia neema. Kwa hivyo nakukaribisha sana so that we can connect na tubarikiwe pamoja, na nitakuwa naitisha mirako moja mbili ili ziweze kutujenga. Hebu tuombe tu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Bwana Yesu, nakabidhi mtazamaji wangu usiku wa leo mikononi mwako, na naomba usiku wa leo neema isiyo ya kawaida ishuke kuponya, kuokoa na kufungua. Na Baba wa rehema, naomba ambaye anatazama maisha yake isiwe ya kawaida. Naomba neema isiyo ya kawaida ishuke in Jesus name. Basi mtazamaji, karibu sana. Alafu nitachukua simu tu dakika mbili tatu, ama kwanza nijue unatazama ukiwa wapi. Halo. Bwana asifiwe.
Naitwa Phyllis, pole sana kukupigia kwa haya masaa.
Hata niko live tu kwa TV Phyllis, unapiga ukiwa wapi?
Niko Embu.
Oh, Embu. Ehe.
Nimeteseka sana Apostle.
Shida ni nini?
Shinda ni kupigwa kwa kanisa, kupigwa kwa watumishi, kupigwa kwa familia. Nimeteseka, kazi yangu imeisha, niko na miezi 3 sijalipa nyumba. Nimeteseka tu.
Kazi ulikuwa unafanya gani?
Saruni.
Hebu tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi Phyllis mikononi mwako. Ninakemea kila attack zote ambazo Phyllis amepitia. Maroho yote ambayo imekuwa ikimuinukia ninailaani kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia amani na naachilia uzima kwa maisha ya Phyllis. Kutoka sasa awe huru na akombolewe in Jesus name.
Amen.
Phyllis, Bwana Yesu akubariki na uone Mungu kutoka sasa.
Amen. Amen.
Amen. Hello Rafa TV, naongea na nani? Hello Rafa TV.
Hello,
Yes, naongea nani?
naitwa Jackson,
Unapiga ukiwa wapi baba?
niko Kitui.
Kitui.
Ya, niko Kitui mahali kunaitwa Kalundu.
Okay.
Ya, nipo ninakutazama nikiwa.
Ah, karibu sana.
Asante, mimi ni mchungaji pia. Kile ambacho ninaomba ni baraka tu katika huduma, unitamkie tu baraka.
Ubarikiwe na huduma ipenye.
Amen.
Amen, asante.
Asante, barikiwa pia wewe.
Rafa TV, hello? Hello Rafa TV. Naongea nani? Mwelekezi atayarishie miracle moja kwanza. Nipatie dakika moja ndio nichukue simu. Acha kwanza tuone miracle hii. Nipatie miracle yote ile iko tayari, mwelekezi wangu.
Cheza miracle yoyote. Sawa, weka kwa TV yoyote.
Miracle tu ile iko ready. Alafu ndio nirudi sasa nianze kuchukua simu tukiongea mambo mawili matatu, sababu nimekuwa na muda sijaongea na watu. Tupatie tu if you are ready.
Kai. Kai. Changanyikiwa, chomeka, catch fire, moto moto moto. Ya pa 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 pa. La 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 la. Ndio hii moto. Mwaki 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 mwaki. Shika eh. Oh ya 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 ya. Ya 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 ya. Shika huyu. Shika huyu. Shika huyu.
Yangu aliimbiwa kwa town, akaimbiwa na malaya za town.
Alifanya nini? Unasema?
Nasema yani bwana yangu aliimbiwa na malaya za town. Hapana, nasema huko ni atamweka huko na atawahi mtoa huko.
Amemweka siku ngapi?
Mwezi mmoja.
Na hujamwendea?
Alisema nikimwendea ataniua. Hata bwanangu alinipigia simu akaniambia siku yenye nitamwendea huko, huyo bibi ako na visu tatu, na huyo bibi kwenye alikuwa anafanya kazi aliua mtu mwenye amemweka.
Oh, sasa unaogopa asikuue. So unataka tufanyaje?
Tumtoe huko.
Fungua ndoa, fungua haraka, chomeka, pigana uende, toka haraka, toka ndani kwa jina la Yesu. Kila maroho, what is that? Hiyo nini hiyo? Hiyo nini? Hiyo nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Ni nini?
Saini yangu.
Saini yako. Look at that. Wewe ni nani?
Mimi ni Lucifer.
Lucifer. Unafanya kazi aje Lucifer? Unafanya kazi aje?
Mimi kuchukua watu kuwaimbia mbana za wenyewe.
Kuwaibia?
Kuimbia mbana za wenyewe.
Kuwaibia ndoa? Na nini ingine unaiba? Na nini ingine?
Hii waniletea pesa.
Wakuletea pesa? Lucifer. Huyu ulimshikaje? Ulishikaje huyu?
Hii na ndawa. Na ndawa.
Dawa. Ulimpatiaje dawa?
Nikajipaka kwa mwili.
Ulijipaka kwa mwili? Alafu ukafanya nini?
Wakati tulilala na yeye.
Wakati mlala na yeye? Mkalala na huyu? Mkalala na huyu?
Mzee wake.
Mzee wake? Ndio mkaingilia kwa mzee wake? Na Mkamteka nyara?
Tukamteka nyara.
Na nini ingine mmeshika? Nini ingine mmeshika?
Nyota yake.
Nyota yake? Na nini ingine? Na nini ingine?
Mali yake yote.
Mali yote. Na nini ingine mmeshika?
Kipawa chake, ako na kipawa huyu. Huyu atakuwa mwana nabii wa Bwana.
Mnabii. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua kila kitu umefunga. Fungua bwana yake kwa jina la Yesu. Roho za pepo changanyikiwa. Fungua bwana yake. Angaika uende kwa jina la Yesu. Fire on your kingdom. Kiboko cha Bwana hiyo. Changanyikiwa kwa jina la Yesu. Kila maroho, kila madhabahu, changanyikiwa, changanyikiwa uende. Angaika enda. Angaika, angaika. Pack and go. Pack and go. Pack and go. Fungua kipawa, fungua maono. Mwache kabisa. Mwache enda. Mwache enda. Mwache kabisa. Enda kuzimu. Kimbia, kimbia kabisa. Enda kuzimu. Free Jesus name. No more. Father, in the name of Jesus, I speak new life. Bwana Yesu, natangaza amani.
Na naachilia restoration ya ndoa, kipawa na maisha yake. Hiyo maroho haina uwezo tena. I speak new beginning in Jesus name. Amka uko huru. Hebu kuja. Hii ni nini? Tell me about this. Na usifiche ndio ukombolewe. Si unataka kukombolewa? Hii ni nini?
Ni saini ya kwa Illuminati.
Ulitoa wapi? Unielezee kila kitu ndio ukombolewe.
Nilitoa kwa ndoto.
Ndoto uliota nini?
Yaani niliota nikiimbia wanaume. Yaani kuna siku naota nikiimbia wanaume.
Kuwaibia nini?
Yaani wanakuja wanalala na mimi.
Unaota ukiiba wanaume? Unaibaje? Unaiba kama wangapi? Unaiba kama wangapi?
Yaani najikuta tu kwa ndoa tu, kwa ndoto tu, nilikuwa nimelala.
Hiyo ndoto umeota miaka ngapi?
Nimekaa nimeota sana.
Kama miaka ngapi?
Yaani tuseme kwa ama mwaka mmoja hivi.
Kabla unyang'anywe mume. Kabla bwana aende. Ulianza kuota unanyang'anya watu waume. Unafanya mapenzi nao. Alafu ukimaliza nini inafanyika? Ukimaliza kulala nao unawafanya nini?
Hakuna tu na hakuna.
Kuiba wanaume na nini ingine?
Hakuna kitu ingine.
Na hii saini walikupatia aje? Hii sababu umetuonyesha hapa.
Sikunzielewa hapo.
Lakini kwa ndoto unafanya hivi. Ukiwafanyia unawachukua. Kwa ndoto unamulika hivi. Hebu nionyeshe. Sasa ndio huyo unamulika. Alafu ukimulika
Anakuja tu kwa mimi.
Na physically? Kwa mwili?
Sioni kwa mwili,
Kwa mwili haufuatwi na wanaume?
Najikuta tu.
Lakini kwa ndoto. Sasa ukimuona mchana ndio utamchukua kiroho. Mchana utamuona.
Hapana, msichana sitamuona mchana.
Oh, usiku ndio utakutana na yeye kwa ndoto.
Ama tutoto tundogo.
Tutoto tunafanya nini?
Yaani naotanga ndi watoto wadogo wanakuja wanalala na mimi.
Kwa miaka ngapi?
Around 4 years hivyo. Tutoto tundogo tu.
Wewe ulitoa wapi hiyo spirit kama ya umalaya? Sababu hiyo spirit ndio imeenda mpaka ikatoa bwana yako.
Sijui.
So unaona ameibiwa vile wewe unaiba kwa ndoto. Physically.
Sikuwa na hiyo mambo, sinanga hiyo mambo.
Una wanaume wengi. Lakini uko spiritual prostitute. So mtoto naye utamfanyia nini?
Mimi sijui, alinikuta tu nikiwa kwa ndoto, nikaona tu ni mtoto mdogo amekuja ameanzia kulala na mimi.
Mtoto. Lakini wanaume hao wazima unawafanyia hiyo sign. Unafanya hiyo sign kwa wanaume. Kwa ndoto.
Kwa ndoto.
Ukimfanyia anakuja mnalala.
Spiritual.
Amen. Sasa umeona hiyo miracle, na hiyo ni kukuambia ya kuwa kama leo nimechoka sana. Leo ibada imekuwa kubwa. Sunday hii ambayo inakuja tarehe 18 itakuwa na Fruitful Sunday, ibada ya matunda ama ibada ya kuzaa matunda. Na nimesema nilikuwa nataka nichukue simu, nataka nichukue simu kadhaa live nijue kabla nianze kufundisha, na wale team apostle kama mjalala, we can tunaweza barikiwa pamoja. Nataka nichukue simu kadhaa nijue unatazama ukiwa wapi kabla tuanze mafundisho. Hello Rafa TV. Hello Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Josephine.
Josephine, unapiga ukiwa pande gani?
Napiga nikiwa Narok.
Oh, Narok. TV iko clear huko eh?
Eh?
TV iko clear Narok?
Eh.
Sawa, ubarikiwe sana, endelea kutazama TV.
Niko nasema mimi niko na shida sana, niko na mzee anakunywa sana pombe na alikuwa wa kanisa. Sasa sijui alijiingiza akakunywa, anakunywa pombe sana. Mi nimejaribu kumwombea, naombewa na abadiliki.
Nitamuombea pale mwisho, takuwa naomba. Anaitwa nani mzee wako?
Anaitwa Richard Leon.
Nimemfungua kwa jina la Yesu Kristo. Na nimevunja hiyo maroho ya pombe kwa jina la Yesu, afunguliwe na awe huru.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Asante. Hello Rafa TV. Tumepoteza huyo. Ukipiga ukisikia iko busy unajaribu tena. Ukipiga usikie iko busy unajaribu tena.
Na Bwana Yesu anakubariki. Alo Rafa TV. Rafa TV, alo. Kidogo. Rafa, ay, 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 ay. Rafa TV, alo.
Asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Mimi ni Millicent, nimetoka Murang'a. Nakumbuka ule mama alileta mzee alitoa buzi.
Nimekukumbuka. Mnaendelea aje? Ule mzee alikuwa mgonjwa na akapona. Mwaendeleaje sasa?
Wajua nimekuja kujua Edi alinipatia hii kitu ya miguu. Kuumwa na miguu alikuwa ananiambia kila siku ati nitakuwa kiwete. Nimuache akiwa mzima ndio aoe.
Ai, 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 hiyo haitawezekana. Nimekuondolea hiyo kwa jina la Yesu. Uko wapi? Uko Murang'a?
Sasa hiyo kitu imenisumbua.
Uko Murang'a ama uko wapi?
Niko Murang'a.
Murang'a wapi?
Upande wa Gatanga.
Kwa hivyo TV inashika vizuri huko.
Huko hata mimi nakuaga TV yako ama kwa komanda.
Sasa basi tafuta siku kuja Wednesday hata niguse nipake hiyo miguu mafuta. Na utaona vile Mungu atafanya.
Vile nimekuja kugundua yeye alikuwa ananilaani kila siku, kila saa.
Pole. Tunaondoa hiyo, tafuta pambana ukuje Wednesday, najua Mungu atakusaidia.
Sawa, asante.
Asante. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello.
Halo.
Yes, naongea nani?
Naongea na mtumishi wa Bwana Reverend KK Kahenya kutoka Njoro, Nakuru.
Njoro Nakuru. Rafa TV iko clear huko?
Iko clear sana, tunashukuru. Napenda mafunzo yako hasa wakati na unafunza nafuata sana.
Asante, ubarikiwe.
Umekuwa wa baraka kwangu.
Nashukuru Pastor, Mungu akubariki.
Amen.
Asante Reverend, God bless you. Rafa TV, hello. Hello Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani? Hello. Tumepoteza huyo. Ukipiga ukisikia iko busy unapiga tena. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani? Nazungumza na nani?
Unazungumza na Rahabu Muthoni Maina.
Rahabu Muthoni Maina. Unatazama ukiwa wapi?
Niko pande ya Nyeri.
Nyeri. TV iko clear huko?
Nisikia.
Asante mami, ubarikiwe sana.
Nataka bwana yangu alikuwa 2008.
Alifanya nini?
Niliambiwa alikufa. Wakati aliletwa nyumbani sikuonyeshwa.
Uliambiwa amekufa na wakati aliletwa nyumbani hakuonyeshwa.
Sikuonyeshwa. Na hiyo kaburi kutoka 2008 haijateremka, mchanga haijateremka. Na wenye walisema alikufa, na hiyo kaburi imewekelewa hivi tunaita baraki yenye inafanya koroga. Na ni mambo mingi mingi, na nimepitia mambo mingi mingi, hata bwana yangu aliaga, nikaachwa na watoto.
Watoto wangapi? Watoto wangapi?
Watoto wangu niko na vijana watatu. Na huyo mwenye aliaga ni ndiye first born. Nilikuwa niko na vijana wanne. Huyo na wenye
Hello?
Hello?
Nitakuombea. Jipatie nguvu, Mungu ataonekana. Ni sawa sawa. Rafa TV, hello? Yes, naongea nani Rafa TV? Rafa TV, hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Mwende Titus.
Oh, Mwende Titus.
Hello. Ni Mwende Titus.
Uko wapi? Uko wapi Mwende Titus?
Kutoka Kitui.
Oh, Kitui wapi? Sawa, ubarikiwe.
Kutoka Kitui.
Rafa TV, hello? Kare uguo. Mwathani agocwo.
Ameni.
Uko wapi?
Niko Nyandarua.
Nyandarua. TV iko clear? Haya, ubarikiwe.
Rafa TV, hello. Hello Rafa TV. Hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Winifred again.
Winifred. Uko wapi Meru? Hello Rafa TV. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Ann.
Ann.
Ann Muthoni
Ann Muthoni uko wapi?
kutoka Kirinyaga.
Kirinyaga.
Ni karibu na Mount Kenya.
Ah. Rafa TV iko clear?
Iko clear, umekuwa baraka kwetu.
Guy, asante, mbarikiwe sana. Kwa hivyo mnasikiza
Amen. Sana, hata watoto wako wanasikiza Rafa TV.
mafundisho inawajenga.
Inatujeka sana na mpaka ile rasi tena kwa miaka 4.
Mm.
That born alikuwa anasema fourth born aitwa David Rafa.
Eh. Eh, aitwa David Rafa.
Ndio, hata anatia watu hivi anaitwa David Rafa Munene.
Aya, eh. Msalimia sana, abarikiwe.
Amen. Wanakusikiza.
Asante, asante. Waambie nimewasalimia.
Sawa, mmesalimiwa na Apostle.
Nimewasalimia, mubarikiwe. Wanaitwa nani wote? David na nani? Hello. Mubarikiwe. Hi, how are you?
Bless you.
Ah, wabarikiwe sana.
Amen.
Thank you. Ngai akurathime. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello.
Hello.
Naongea nani? Alafu punguza sauti ya TV. Naongea nani?
Na Christine.
Christine, uko pande gani?
Niko Matuu.
Matuu wapi?
Matuu, Mayuni.
Oh, Matuu ni mbali ukiwa hapa Sofia ni wapi? Ama ni Matuu town?
Matuni.
Oh. Sawa, ubarikiwe. Rafa TV, hello. Hello Rafa TV.
Pastor, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu. Naongea nani?
Ongea na Jacinta kutoka Machakos.
Machakos wapi?
Mwala, Mwala.
Mwala. Mko wazima eh?
Uko wazima.
TV iko aje huko?
TV iko clear.
Ah, asante, ubarikiwe.
Basi niko na shida.
Mm.
Nikiomba usiku, nikilala usiku, asubuhi ndio ninaota usiku na siku asubuhi kila kitu nimesahau.
Mm. Nitakuombea hiyo network irudi ya maono.
Alafu niko na ndugu yangu ametusumbua miaka mingi sana, dadangu.
Mm. Ako na shida gani?
Anakunywanga pombe na anachapwa usiku, kwamba anachapwa na watu, akienda nyumbani anavuruga watu.
Mm. Mm.
Na kama ana hajakunywa pombe hiyo shida kwangi na lakini akikunywa ndio anafanya vituko. Yaani ametusumbua basi hata sijui.
Tutamuombea tufanye ibada. Sawa. Hello. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Na Murugi.
Murugi.
Kutoka Nyeri.
Nyeri wapi? Othaya?
Nyeri Kiganja.
Oh, Kiganjo. Sawa, ubarikiwe sana, asante.
Amina, mimi napenda hii TV yako sana.
Unapenda Rafa TV?
Sana sana, ninakaa kuiangalia.
Inakujenga.
Inakujenga sana, lakini niliona unaombea watu madeni. Nimeshikwa na madeni.
Hiyo tunakemea kwa jina la Yesu.
Amen.
Upone na hiyo madeni ishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Amen, amen.
Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani? Mwathani.
Unaongea na Winifred. Nilikuwa nimekatika kidogo.
Okay.
Niko Murang'a.
Tutasoma leo tu kweli. Mumepiga simu, ehe, niambie. Habari ya Murang'a?
Nilikuwa mshirika wako Apostle.
Ulikuwa mshirika wangu?
Naitwa Kageni, unanikumbuka.
Eh.
Siku moja ukaniombea ukaniambia mami, nilikuwa nakaa nyuma ya mama, ukaniambia mami kuja hivyo nimekuhamisha hapo nyuma ndio maisha yako imeanza.
Woi, gai.
Ukanileta hapo mbele kiti ya mama pasta.
Aya, kweli ulikuwa mshirika wangu.
Nilikuwa mshirika wako. Maisha yangu ikabadilika, nilikaa 19 years sijaienda ushago.
Aya.
Nikaenda nyumbani, saa hii niko nyumbani nafanya kazi huko.
Ai, basi unitumia sadaka ya shukurani.
Nitatuma
Ah, na kikombe ya maji. Sawa, lakini ubarikiwe, asante.
Haya, nilikuwa niko tu na rejection.
Hiyo tumetoa. Vile tumeongea hivyo, Hiyo malaika wa Mungu ameshashuka akashughulikia.
Amen. Amen.
Pokea kibali.
Na hii mwaka iendi mbali.
Asante. Rafa TV, halo. Halo Rafa TV.
Hello Rafa TV.
Yes, naongea nani?
Naongea na Pinches.
Pinches.
Eh.
Pinches tunajuana?
Ai, hapana.
Oh, hiyo jina imekuwa familia. Uko wapi Pinches?
Niko Makueni.
Oh, Makueni.
Eh.
Sawa Pinches, ubarikiwe.
Aya.
Pinches ni Pita.
Eh.
Rafa TV, halo. Halo. Leo tutasoma kweli Greg. Halo.
Halo, nakusikia.
Naongea na nani mwenzangu?
Naongea na Gloria.
Gloria iko pande gani?
Niko upande wa Makueni.
Makueni.
Eh,
Ah, ubarikiwe Gloria, asante.
napenda Rafa TV.
Haki, asante kwa kupenda Rafa TV, ubarikiwe. Rafa TV, halo.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naitwa Mary.
Dan ule. Kachai. Ama niko naye hapa, I think.
Naitwa Mary na niko Nyandarua.
Nyandarua.
Ningependa uombee familia yangu. Wazazi wangu wako na shida ya ulcers.
Nimeona mnapiga simu sana. Sasa wacha nikunywange chai tukiongea.
Eh,
Ni sawa, ndamuombea.
eh,
Tutaomba hiyo itaisha.
na uniombee hadi maisha yangu.
Ni sawa.
Eh.
Rafa TV, halo. Leo nataka kufanya ibada na watu usiku wa leo. Kwa hivyo msilale, hata wale timu yangu wenye mko Facebook. Pastor Odur na kuona leo uniwekee sadaka Pastor Odur. Rafa TV, halo.
Hello?
Yes, naongea nani?
Na Margaret Mweni kutoka Kajiado.
Kajiado.
Eh,
Habari ya Kajiado mami?
si mbaya. Si ndio tulikutembelea siku moja huko.
Ukiwa na nani?
Na
Na Damaris.
mi na sistangu mwenye ameolewa Umasaini mwenye alikuwa
Damaris. Damaris ni my daughter huyo. Ubarikiwe sana. Na unitembelee tena.
Sasa kuna mtoto wangu hapa anafanya kazi hajalipwa pesa na bado kazi imekatika na anaumwa.
Nimemfungua.
Amen.
Na nimemuondolea hiyo attack kwa jina la Yesu.
Amen.
Ebu kukaribia tuombe. Unaitwa nani? Sasa wale mnasikiza kwa mwadhani. Wale mnasikiza mnapiga simu na wale mko kwa TV, nataka pale mwisho tufanye ibada na nyinyi. Nataka tufanye ibada pale mwisho tuombe, sababu leo ni siku nzuri sana ya kushika anga. Rafa TV, hello. Oh, Rafa TV, hello.
Hello, Pastor.
Yes, how are you?
I'm fine.
Naongea na nani?
Najua na Busoro Dan.
Uko pande gani baba?
Niko hapa Kiambu.
Kiambu?
Eh.
Ah, hapa ni karibu, nitembelee Wednesday ama Sunday.
Okay. Lakini niombee. So inafanya kazi lakini niko hapa Kiambu kazi ya kulima. Lakini inafanya kazi lakini pesa sijapata vizuri.
Nimekufungua.
Lakini nataka uombee na nyanya wangu. Mgonjwa sana.
Sawa, ndamuombea. Pale mwisho ndakuwa naombea watu. Utambebea imani, najua Yesu atamponya.
Amen.
Sawa. Rafa TV, hello. Ukisikia iko busy unapiga tena ndio unipate. Rafa TV, hello. Hello. Rafa TV, hello. Yes, hello.
Hello.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza kwa simu, achana na TV. TV huwa imechelewa dakika moja.
Hello.
Yes, unanipata?
Kabisa.
Naongea na nani?
Naongea na Esther.
Si upunguze TV ama umute.
Okay.
TV huwa imechelewa dakika kama moja ama mbili.
Yeah.
So sikizia kwa simu. Esther, uko pande gani?
Niko upande wa Nakuru County, Subukia.
Nakuru.
Sumbukia, TV iko clear huko?
Kabisa kabisa.
Oh, Rafa TV inakubariki.
Kabisa, inanibariki sana, naipenda. Naitune kila dakika huwa na watch.
Asante.
Ningeomba, niko na plot zangu 7. Lakini nikijaribu kuuza hata moja haiendi. Customer wanakuja wanaulizia, alafu wanarudi wanasema tutarudi, akienda anaenda kabisa.
Unaamini nikitamka itafunguka?
Yeah.
Nimezifungua kwa jina la Yesu. Unataka kuuza ngapi?
Amen.
Unataka kuuza ngapi?
Nilikuwa nataka kuuza kama 3 hivi.
Nimeziachilia kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na nimeondoa kila wingu imezifunika zipate mteja kutoka sasa.
Amen.
Na unipatie ushuhuda.
Na pia naona hata kama mimi nimefungwa pia.
Tafuta nafasi.
Ndio.
Ukuje Wednesday moja ama Sunday ama kesha. Ukuje tuombe.
Okay. Sawa, nimeshukuru.
Asante, ubarikiwe mami.
Amen.
Rafa TV, hello.
Hello, Apostle.
Bwana asifiwe.
Amen.
Apostle huyu naongea nani?
Na Samuel kutoka Kitale.
Samuel Kitale.
Yes.
Habari ya Kitale?
Kwa salama, hatuna neno, tunapata clear.
Asante baba, ubarikiwe.
Amen.
Wewe ni mtumishi?
Ndio, Apostle.
Mungu abariki huduma yako.
Amen.
Na
Natamani sana ukuje crusade Kitale.
Tutakuja huko, akupanulie mipaka uwe mkubwa huko.
Amen.
Asante. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, punguza sauti ya TV. Naongea nani?
Naongea na Beatrice Wadri.
Beatrice Adhiriva, habari?
Nzuri.
Karibu Sunday. Sunday niko na ibada ya matunda. Ukuje tuombe hiyo biashara ianze kuwa fruitful.
Alafu niombee maombi, imekuwa ngumu, anga ni kama imeshikwa.
Tumefungua anga kwa jina la Yesu.
Alafu saa last Sunday ilikuwa huko nikatoa sacrifice, alafu vile nilirudi niliota nikiona nimepoteza ID. Sasa sikuelewa hiyo.
So non ID ni identity. Ni identity yako ya kiroho. Sasa Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Hebu tafuta nafasi ukuje Sunday na ukuje unione.
Sawa.
Haya. Hello Rafa TV. Sons and Daughters, nataka kikombe ya maji leo. Sons and Daughters, Pastor Cyrus Mombasa, akina John Lele, Sons and Daughters. Hello, naongea na nani Rafa TV? Hello. Bwana asifiwe, ni Redemptor Mutua kutoka Matu Sofia. Rafa TV iko clear. Asante. Kidogo tu nikatize simu kidogo ndio nirudi kuchukua. Nataka tufanye ibada usiku wa leo. Hiyo ndio kusudi kubwa. Otherwise kesho ndakuwa na nafasi ya kufundisha sana. Leo nataka kuchukua simu za watu na tuombe pamoja na watu na nichukue kikombe cha maji cha kuhani. Ndio nimesimamia hiyo ofisi. Na wale wana wa kiroho mjalala, nataka leo nichukue kikombe cha maji. Bishop Fred nimewaona, watu wa Facebook. Mungu awabariki sana. Naona mjalala. Asante kwa upendo wenu. Haya, turudi kwa simu. Rafa TV, hello.
Yes, Wanda.
Hello, naongea nani?
Hello.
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 Yes, naongea nani?
Unaongea na Miriam Wanda.
Miriam Wanda.
Yeah, naongea na Miriam, unaongea na Miriam.
Miriam uko wapi?
Niko Kakamega County. I still watching you from Rafa TV.
Thank you so much. God bless you.
Asante sana Pastor.
Asante. Rafa TV, hello. Hiyo ni Kakamega eh? Kakamega. Rafa TV, hello.
Hello?
Yes, naongea nani?
Naongea na Redemptor.
Ah, Redemptor umepiga tena?
Redemptor Nduku.
Oh, Nduko. Uko wapi?
Niko Kibwezi.
Oh, Kibwezi. Pole, nimeongea na Redemptor mwingine kumbe ako Athi River. Wewe uko Kibwezi?
Niko Kibwezi.
Kibwezi wapi?
Kibwezi ni Kuyuni.
Oh, TV iko clear huko eh?
Iko clear.
Asante Redemptor, Mungu akubariki.
Niko na shida.
Niambie.
Mimi niko na kazi ya kuuza ndizi.
Kazi ya kuuza?
Ndizi.
Unauza pikipiki?
Ndizi
Oh, mandizi.
Na iendangi. Na nyumba nalipa. Lakini ndizi hakuna yule anauza, lakini
Na umeokoka mami?
naokoka naendanga AIC.
Unatoa tithe kwa uaminifu.
Na kuna shida yangu ni biashara, na kuna kijana wangu anashika shuka kila dakika hata saa hii ako safe.
Na unasikizanga radio? Unasikizanga BHB? Ninahubiringi hapo pia. Yes, ni AIC, AIC.
Naendanga AIC.
Nahubiringi kwa hiyo si kuna ile radio yenyu Biblia Husema? Nahubiringi hapo Thursdays. Sawa basi, Mungu akubariki. Nimefungua hizo mandizi kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Unifungulie huyu kijana kwa safe.
Na huyo kijana aachiliwe, Mungu aingililie, amfungue kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, asante. Kumbuka tunachukua simu live na vile vile nachukua kikombe cha maji cha kuhani. Pastor Cyrus, kikombe chako nimepata, God bless you. John Lele, God bless you. Bishop Fred, nimepata kikombe ya maji. Mungu akubariki. Nachukua kikombe cha maji kama kuhani usiku wa leo. Haikuwa nikuje live, lakini wacha nikuje niongee na watu, niombe nao. Na vile vile nikichukua kikombe cha maji nimepata. Nimesema sons and daughters wale nawaona Facebook, kikombe cha maji. Hello Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Ngoi Tito.
Uko pande gani huko?
Niko Kitui.
Kitui wapi?
Mtongune.
Mtongune. Huko sijafika huko. TV iko clear?
Mtongune.
TV iko clear?
Sita ni mama yangu na baba yangu ndio mama yangu ndio alikuwa anataka kuongea na yeye.
Haya, ongea na mimi. Naongea Kiswahili.
Nenda kunena na
Ongea Kiswahili.
Nataka kuongea na wewe.
Ongea Kiswahili nasikia. Haya, ongea basi lugha yoyote tu.
Haya.
Nitasikia.
Mzee wangu alikuwa mgonjwa miaka 4. Na mzee wakwa ni wawaiye vinda ya miaka 4.
Mzee wako aligonjeka miaka 4.
Na nenda umboe basta.
Ni mgonjwa nini? Ni mgonjwa nini?
Mwiwonze lilio lilia mwiwonze.
Uko naye hapo? Haya, shika, gusa yeye tuombe.
Anatetemeka mwili yote.
Haya, mshike tuombe.
Haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaombea huyu mzee mahali alipo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakemea maroho ya magonjwa na mauti, imwachilie mara moja kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, namuombea huyu mzee uponyaji kutoka nywele mpaka ukucha. Apone, afunguliwe na awe huru. In Jesus name. Sawa, atakuwa sawa, ubarikiwe.
Amen.
Haya. Rafa TV, alo, napokea kikombe cha maji na kwa 0700369473. Pastor Mary Watai, God bless you. Kagio huko nadhani. Ubarikiwe tu, wewe ulikuwa mwanangu, utarudi tu. Ubarikiwe. Hello Rafa TV. Nachukua kikombe cha maji kwa 0700369473. Pastor Sami, nimepata, Mungu akubariki. Na huyu ni nani? Oh, Pastor Gabriel, nimepata. Tuko pamoja. Nimeona leo ulikuwa na ibada mzuri. God bless you. You are doing a good job. Sami Kedheka, God bless you. Pastor Sami Modhoka, God bless you. Nachukua kikombe cha maji cha kuhani. Cha kuhani tu, useme mtumishi wa Mungu. Ai, Leo nimekuwa na kazi nyingi, nilikuwa nimechoka sana. Lakini nikasema nikuje tu nikutie moyo, tuongee na wewe na niombe na watu tu, sababu kesho nitakuwa nafasi ya kufundisha. Niombe na watu na nichukue kikombe cha maji kwa pastors wangu wale wako on. Naona Pastor Susan, unless kama amelala. Naona mko, nachukua kikombe cha maji. Sami Kitheka, God bless you. Prophet, thank God. Oh, thank you. God bless you. Nachukua kikombe cha maji. Wale watumishi wa Mungu, unipe tu kikombe cha maji useme Apostle, hiyo ni kikombe cha maji. Rafa TV, turudi kuchukua simu.
Halo, halo,
Hello. Yes, hello.
habari yako?
Habari yangu ni mzuri mami. Naongea nani?
Unaongea na Niko Mutinda.
Ni mwanaume?
Ni mwanaume.
Ah. Oh, ni base ndiye hakuna.
Ni mwanaume. Hiyo ndo sauti yangu.
Sawa, umebarikiwa.
Nataka uniombee, niko na mahitaji.
Mahitaji ni gani? Mahitaji ni gani Niko?
Nataka uniombee kwa nendo mboye. Nendo mboye boya nini biashara kwa.
Sawa.
Unifungulie pesa.
Nimefungua hiyo biashara. Sasa hivi tunaongea, hiyo biashara imefunguka.
Amen.
Utaona Mungu hujamuona.
Na uniombee familia yangu.
Asante.
Amen.
Haya, thank you. Neno, thank you so much.
Amen.
Neno la nabii ni sheria. Nikisema tu wewe pokea, amini. Hivyo unaona watu wanapona kansa kwa TV, hivyo tu ndio naongea. Catherine Mutua, God bless you. Daniel Sibi, that's my son, God bless you. Na Vincent Chalo, Bwana Yesu abariki. Ninachukua kikombe cha maji nikiendelea kuchukua simu. Wale ujalala. Hello Rafa TV, naongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Hello? Huyo ni kama nimepoteza. Ukipiga punguza sauti ya TV kabla nichukue. Alafu nani hapa? Ann Monene, God bless you. Josephine Wero. Josephine, unaendeleaje? Christine Mwongela, God bless you. Donald Omusembe, Sheila Joy Munene, Jacob, Pastor Jacob, Everson Mwafume, God bless you. Na my daughter Evelyn Musiemi, mbarikiwe sana. Ninapata kikombe cha maji na Mungu akubariki sana unapofanya hivyo. Tunachukua kikombe cha maji tukiendelea kuchukua simu. Hello Rafa TV?
Hello Apostle.
Yes, Bwana asifiwe.
Amina.
Mbona umeniongelesha ni kama unanijua?
Nakujua sana maana mimi ni Reverend Elizabeth kutoka Machakos.
Ah, kweli unanijua wewe.
Si nimetuma sadaka saa hii ile umeitana Kitheka Sami.
Oh. Habari ya nini? Nakumbuka kweli ulikuwa unasimama na mimi sana nikijenga pale.
Sana
Nimekumbuka.
hata nimenunua kiti ya hiyo kanisa.
Unaendeleaje Reverend?
Tunaendelea vizuri, Mungu ni mwaminifu. Reverend, kuna Apostle, kuna maono mtoto wangu alionyeshwa na ninataka unisaidie, sijui ilikuwa inamaanisha aje, kwa sababu kuna msichana wangu alionyeshwa last week ancestors watatu,
Ancestors, watu waliokufa
watu waliokufa wakamtokezelea wakamwambia wao ni ancestors wangu, na wakamwambia akuje kuniambia ya kwamba kama sitawaitisha pole hawatanisamehe.
wa zamani wale.
So nikashangaa hawakunikujia, lakini walikujia mtoto wangu. Kwa sasa hiyo inamaanisha aje?
Inamaanisha kuna maroho ya zamani ya watu waliokufa.
Okay.
Na sana sana hiyo maroho hawakuwa wanatumikia Mungu.
Okay.
Wako na kisasi na wewe.
Okay.
Lakini tunainyamazisha.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nani alikuwa mganga huko?
Mamangu alikuwa mganga, mamangu aliyenisaa. Na kusema kweli hiyo roho kweli imenifuata sana kwa sababu Apostle, unajua mimi ni mchungaji wa kanisa. Na tulifika mahali hiyo kanisa ikaleta shida kubwa sana mpaka ikapomolewa. So tukaenda mahali pengine. Kwa hivyo sijui hizo maroho ndio wana.
Hiyo roho ndio imeharibu mpaka huduma. Utakuja kutafuta nafasi.
Okay.
Ukipata nafasi siku moja ukuje na sadaka tufanye separation.
Okay.
Ujiseparate na hiyo. Ile Ezekiel 16.
Yes. Yes.
Utoke kwa hiyo ndio iache kupiga huduma yako. Sasa kwa sababu utapata madhabahu kama hiyo ikiwa utakuwa ukifunga badala mambo iwe mazuri na kuwa mbaya.
Yes. Enyewe inakuanga ni vita hata nikifunga.
Ukitoa unatakiwa.
Lakini hiyo madhabahu yako imenisaidia sana, maana tangu nijiunganishe na hiyo madhabahu, kusema ukweli imenisaidia sana mpaka familia yangu ikaniambia sisi tunataka huyo apostle tu, hatutaki apostle mwingine.
Guy. Amen.
Na tunataka ujikatanishe na kila makanisa yote, tunataka ujiunganishe na hiyo tu. Kwa sababu tangu ni tujishikanishe na hiyo madhabahu imetusaidia sana na imetupigania sana.
Oh, asante, Mungu akubariki.
Kusema ukweli maisha yetu ilikuwa chini sana, mpaka katika ile familia tulikuwa tunakaa tukafukuzwa. Na ni maneno tu, hata ukifuata hiyo maneno sio ya ukweli. So ikawa ni vita sana tangu nikuwe mchungaji. Yeah, lakini hiyo madhabahu yako imenisaidia sana. Enyewe hiyo madhabahu ndio nimeona katika dunia yote, hiyo ndio madhabahu kweli.
Gai, Mungu apokee utukufu.
Na wakati ule nitakuja huko tutaongea tu hapo.
Sawa, ubarikiwe mami.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana. Asante. Kikombe cha maji nachukua, naitwa nani? Faith Kiamenye, God bless you. Na my daughter Pastor Susan, God bless you. Paul Ndwiga, God bless you. Na Peter Kuovia, God bless you. Pastor Susan, Mungu akubariki. Na nia Grace ako wapi ama amelala? Where is she? Mwambie papa anaitana. Apostle Michael, God bless you. Mama Joyce, God bless you. Na Joseph Mtua, mbarikiwe sana. Hello, Rafa TV, tunachukua simu na nachukua kikombe cha maji cha kuani. Naongea na nani mami?
Apostle, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Unaongea na Marieta.
Marieta Kitui.
Yes.
Habari ya Kitui?
Salama.
Yaani wewe hujalala uko kwa TV unasikiza Apostle.
Mimi nilikwambia hii TV ilikuja ikanisaidia mpaka umalize ibada tutamaliza pamoja.
Gai yaki, Mungu akubariki kwa hiyo.
Amen.
Unaendelea vizuri lakini?
Mimi naendelea vizuri, unanibariki na mafundisho. Kila siku nimekuwa nikipata tu kitu mpya kutoka kwa mafundisho yako.
Asante.
Na tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Utaniletea mama lini?
Nitatafuta siku nimlete.
Sawa, ubarikiwe.
Nataka kumleta tu hivi karibuni.
Sawa.
Sawa.
Haya, baraka.
Haya, amina.
Rafa TV, hello. Hello. Hello Rafa TV. Watu wa mlalangi kweli. Rafa TV, hello. Hello.
Hello, Apostle.
Bwana asifiwe. Umepotea?
Hello.
Hello.
Habari yako?
Mzuri, naongea nani?
Naongea na Catherine kutoka huku Makueni.
Makueni kukoaje?
Ni kuzuri.
Hello. TV iko clear?
Huku tuko wazima, tunaendelea vizuri. Lakini nilikuwa nataka uombe mume wangu kwa sababu ya kunywa sana. Na kuota ndoto mbaya.
Sawa, ndamuombea. Anaitwa nani?
Anthony Mwangangi.
Sawa, Yesu amfungue na awe huru kabisa kwa jina la Yesu. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Sabina from Dandora.
Sabina Dandora, habari ya Dandora?
Nzuri sana.
Na mbona usinitembelee Wednesday na Dandora ni hapa karibu?
Nimekuwa nikikuja lakini kukuona hiyo pesa ya kukuona ndio imekuwa
Kuja. Kuja Wednesday.
Wednesday.
Alafu uambie pastor wangu anaitwa Pastor Sami, mwambie ni Sabina.
Ni sawa.
Hata amesikia tu.
Sawa.
Haya.
Haya.
Thank you.
Tubariki.
Okay. Winfred, Peter, tulifika wapi sasa? Paul Ndwiga, God bless you. Peter Kuova, God bless you. Winfred Kea, hiyo jina ni ngumu.
God bless you. Dickens Osoro, Linet Olale na Esther Mutune. Mungu awabariki sana. Nachukua kikombe cha maji usiku wa leo, kikombe cha kuhani. Grace, God bless you. So unaona nimekuamshia baraka. Sema amen. Sasa nachukua kikombe cha maji na nachukua simu. Kikombe cha kuhani tu. Hii ya kusema apostle unatubariki, kikombe cha maji ndio hiyo kama kuhani, kama mtumishi wa Bwana. Ndio nachukua kwa 0700 369473. Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Justina kutoka Kitengela. Mi Apostle, nimekuwa na shida ya kukosa kazi ya karibu miaka 3. Lakini kabla niokoke nilikuwa nafanya kazi ya club, nilikuwa nimefungua hiyo kazi. Penye niliokoka nikaachana nayo, sijawahi pata kazi tena.
Ya club. Tangu okoke huna kazi?
Sijawahi pata miaka 3 sasa.
Na umeolewa?
Nimeolewa.
Unaweza pata nafasi kuja maombi Wednesday?
Naweza kuja.
Kuja Wednesday. Umeniambia unaitwa Sabina?
Justina.
Justina.
Yeah.
Kuja Wednesday tufungue anga yako.
Sawa, asante, nimeshukuru.
Asante. Kikombe cha maji Teresia Murugi, God bless you. Nataka nichukue kikombe cha kuhani. Nataka nichukue kikombe cha maji cha kuhani kwa 0700 369473. Wale aujalala useme hiyo ni kikombe cha maji tu apostle, unatubariki. Alafu Sunday nitakuwa na Fruitful Sunday, itakuwa ibada ya matunda. Kumbuka hii ndio wiki yangu ya mwisho ya maombi. Mimi nimekuwa hapa, sijatoka hapa. Gregory, God bless you. Nimekuwa hapa, sijatoka hapa. Kwa hivyo nitakuwa na kungojea Sunday. Utaona hiyo matangazo kuanzia kesho ya ibada ya Sunday. Na wala utakuja kuja na epo moja, lakini mimi nitakuwa nimenunua matunda. Kuna matunda zatoka kwa madhabahu, uchukue moja tu, tutabirie mwaka wako uwe na matunda. Kama ni kwa biashara, uende hiyo biashara iwe na matunda. Ni kwa ndoa, utamu ya kila kitu ni fruit. Kwa hivyo na kukaribisha, hiyo itakuwa Sunday, na Friday itakuwa na mkesha mkubwa sana. Mkesha mkubwa sana ambao hujaonekana. Friday hii utakuwa mkesha mkubwa sana. Nitakupatia hiyo matangazo officially kesho, itaanza kucheza kwa TV. Kwa hivyo hii ndio wiki yetu ya la salama, ndio wiki ya mwisho ya kupiga anga. Kwa hivyo don't miss, na Bwana Yesu akubariki. Hello Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Susan Peter.
Susan
Peter.
Peter. Ehe.
Kutoka Nairobi. Sasa mimi nimefungulia TV kuona maongezi ya maombi. Nikajikuta pia mimi niko mojawapo wa shida.
Shida ni gani?
Na simu ninatumia ni kabambe.
Nasema shida ni gani?
Shida yangu ninaomba ya nimeolewa lakini sijapata mtoto. Na nimejaribu kutumia
Uko Nairobi wapi?
Niko Nairobi Soweto, hapa karibu na Kisenta cha Jacaranda.
Kama ni Jacaranda, unajua Outer Ring Road? Unajua Raunda ya Kariobangi?
Wapi?
Unajua Raunda ya Kariobangi?
Raunda naijua.
Ukiwa Raunda utateremka kidogo, ni kama unataka kwenda na Allsopps, eh? Pale kabla ufike kwa mto utaona kanisa hapo kubwa ya kioo, na nje kuna hema imeandikwa Christ Gospel Chapel. Kuja Wednesday tuombe hiyo shida iishe hiyo.
Sawa.
Ah, ubarikiwe.
Sawa, asante.
Haya. Ehe. Kidogo tu nibarikishe wale wananipatia. Nachukua kikombe cha maji cha kuhani. Josephine Otwane, God bless you. Angelina Musembi, ubarikiwe. Paul Kitili, as my son, God bless you. Rose Gedhonga, God bless you so much. Na Esther Njenga, mubarikiwe sana. Ni wale wametuma kikombe cha maji cha kuhani. Usiku wa leo nimekuja kuchukua kikombe cha maji cha kuhani nikiomba na watu pale nyumbani.
0700369 unapiga, ama kikombe cha maji unasema wacha nipatie Apostle Wonder hii kikombe cha maji. Huwa ananibariki sana. Wakati huyo mama amesema amebarikiwa, huyo mwingine amesema maisha yake imebadilika. Simu zote nasikia watu wakiniambia kama hizo za Central, wakiniambia mahubiri inawabariki sana. Mubarikiwe sana hapo, ni sijui ni Murang'a. Mungu awabariki sana. Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Bwana Peter.
Peter, uko pande gani?
Niko eneo la Busia.
Eh?
Niko eneo la Busia.
Oh, Busia.
Busia tunakupata clear.
Eh.
Tunashukuru Mungu.
TV iko clear Busia.
Ndio.
Busia wapi baba?
Busia eneo inaitwa Nambale.
Oh, Nambale.
Ndio.
Najua hapo Busia kuna hapo boda hapo. Nimefika mpaka hapo boda, kavuka. Mungu akubariki.
Asante sana. Naomba uniombee juu ya huduma yangu.
Unafanya huduma gani? Wewe ni pastor?
Ndio, mimi ni pastor.
Umeanza madhabahu?
Ndio.
Iko na miaka ngapi?
Miaka 2 sasa.
Na inaendeleaje?
Ni ya kung'ang'ana tu, ya kung'ang'ana, watu wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda.
Lakini ipatie muda itainuka. Vile nimekusikia wewe uko na star kubwa, itainuka tu.
Amen.
Nimeinenea hiyo huduma ifunguke.
Amen.
Na uanze na kuwe na neema ya watu wakikuja watulie kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante baba, Mungu akubariki.
Amen.
Busia, Rafa TV.
Halo Apostle.
Yes, naongea nani?
Naongea na Gloria.
Gloria. Gloria, unapiga ukiwa wapi?
Napiga nikiwa Mombasa.
Ah, Mombasa wapi mwanangu?
Nilikuwa naomba uniombee Apostle, niko na
Uko Mombasa wapi?
Mombasa Mtwapa.
Oh, Mtwapa pale. Oh, shida ni gani?
Naomba uniombee pastor.
Tatizo ni gani?
Nataka kazi.
Wataka kazi. Tumefungua hiyo milango ya kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka kazi ya kuniombea kazi zangu, nataka kusafiri.
Wataka kufanya nini?
Kusafiri.
Oh, uende nje. Ah, nimekubariki na tumefungua hiyo mlango. Sema amen.
Amen.
Ah, ubarikiwe, asante. Mtwapa. Rafa TV, watu wa Mombasa nipigie, Kilifi, Lamu. Rafa TV?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Mary.
Mary, uko pande gani?
Niko Naivasha.
Naivasha.
Niko Naivasha sehemu za Moidabi.
Sehemu za?
Moidabi.
Moitabi.
Moidabi, kaunti ya Naivasha.
Naivasha, okay. TV iko clear huko?
TV iko clear, tunakupenda sana. Na tunakuwa tunakuona kila wakati. Na tunakupenda pia.
Asante, mafundisho inawabariki eh?
Sasa hivi tunakuona. Natamani sana
Unatamani? Hello? Napotea. Rafa TV? Rafa TV?
Hello.
Yes, naongea nani?
Ongea na Winifred.
Winifred, unapiga ukiwa wapi?
Napiga nikiwa Kithimani hata Machakos.
Kithimani?
Hata Machakos.
Hapa karibu na ni Matu. Sofia pale kabla hujafika Sofia. Sawa, ubarikiwe sana. TV iko clear huko eh?
TV iko clear hata nakukuochi saa hii.
Asante, ubarikiwe. Rafa TV, hello? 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 Hey. Hello? Yes, hello.
Hello?
Naongea nani?
Naongea na Beatrice.
Beatrice, mwathani agocwo.
Amen.
Weko.
Ndikire Nyaga Mwea.
Kirinyaga Mwea. TV iko clear?
Iko kabisa, hata nikufungulia tumefungulia tukakuona. Sasa mi shinda yangu. Mafastiboni wa kwetu, familia ya kwetu. Wamekuwa wamelemewa. Sasa kijana wa
Sister yangu ule mkubwa aliaga akifanya form 4. Aya, huyo mwingine naye amemfuata brother yake, alianza kuanguka akiwa form 3 na mpaka wale anaangukanga na amefanikiwa, ameenda nchi ya nje, anafanya kazi huko. Sasa tunafikiwa na ujumbe, tunaambiwa na bibi ya brother yetu ati ni sisi tunamkula tukiwa wasichana watatu. Sasa sisi hata watu ongereshi kwa familia yetu tuko watu 11 na hakuna hata mmoja anatuongeresha. Sasa tulikuwa tunakuuliza, unauliza unaweza tusaidia aje?
Nitawaombea hiyo kisirani ishe.
Juu hata amepiganisha watu wote, hakuna mtu, hata mama yetu anatuongelesha, tukimpigia anasema inafikia mtoto wa sister yangu anagonjeka.
Hiyo ni vita ya kinyumbani, inaonekana kuna madhabahu imeamka hapo, si mzuri. Tutaomba Mungu atawasaidia.
Alafu na kijana yangu ya kwanza amelemewa na ulevi.
Tutaomba pale mwisho nitakuwa naombea maji. Mtayarishe maji na ubebe yao wengine imani, utaona vile Mungu atafanya.
Amen. Haya.
Asante.
Alafu nikuulize. Mimi huku kwangu nimesumbuliwa na unajua ile inaitwa ngongoni.
Hiyo ni maroho ya umaskini.
Inakuja inaisha, inakuja inaisha.
Hiyo tumeilaani ishindwe kabisa kwa jina la Yesu.
Amen.
Rafa TV, hello. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Maureen, niko Doni.
Hapa Donom.
Dono.
Maureen niambie. Hello. Hello. Maureen amepotea. Hello. Rafa TV.
Hello.
Yes, naongea nani? Rafa TV.
Rafa TV, hello.
Yes, naongea nani?
Kutoka Kinangop.
Kinangop.
Na nataka uniombee.
Ongeza sauti.
Niko kazi za nikipata pesa huwa kinisaidie maisha hivyo tu.
Nimefungua mikono yako kwa jina la Yesu. Rafa TV.
Hello.
Yes, hello Rafa TV.
Nimerudi mchungaji, uniombee. Juu tumekuwa tunakwama fedha. Hata mamangu kuna wakati alikuwa anakutumia sadaka hata kama ilikuwa kidogo kidogo.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa huyu mama. Ninafungua hiyo nyumba, nafungua maisha yake.
Amen. Amen.
Namuondolea vikwazo na vizuizi vyote, na achilie usiku wa leo neema isiyo ya kawaida imtembelee. In Jesus name we pray. Amen.
Amen.
Pokea maisha mapya.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Amen mchungaji.
Tuna kabla, wacha nisimamishe kidogo kuchukua simu dakika moja. Nibariki wale wanatuma kikombe cha maji. Daniel na Lwako, Mungu akubariki sana. Edward Tito, Mungu akubariki. Mary Ngaira, God bless you. Na Winfred Kioko, Mungu akubariki sana. Kumbuka nachukua kikombe cha maji cha kuhani usiku wa leo kwa 0700 369 473. Na nataka tu usiku wa leo ni deal na wale watu ambaye unabarikiwa na Rafa TV na unabarikiwa na huduma ya Apostle Julius Wonder. Tunaenda kwa 0700369473. Nichukue kikombe cha maji. Kikombe cha maji useme hii ni kikombe ya maji ya kuhani ya Apostle, sababu mahubiri yake nimesikia hizo testimony nyingi, watu wakisema vile mafundisho imewabariki, vile maisha yao imebadilika. Na najua hata hivi tunaongea usiku wa leo kuna wale mtakuwa na testimony ya vile ambavyo Mungu anafanya. Kuna namba hiyo iko kwa screen 0700369473. Chota baraka yako usiku wa leo, na najua maisha yako haitabaki ya kawaida. Winfred Kioko, God bless you. Na Vasilia Ireri, Mungu akubariki sana. Nataka watu tu wanne watano, alafu kisha tutakuwa labda tunakamilishia pale.
Na wacha nichukue kwanza simu kadhaa. Hello Rafa TV.
Hello.
Hello.
Ndungata ya Ngai.
Mwathani agocwo.
Jesu akumio.
Ameni.
Ĩ Nyandarũa njĩtagwo Hana, ndĩrenda ũhoere.
Shida ni nini?
Ũnjohorithie tondũ he maũndũ maingĩ mũno manjohete. Ĩ.
Sawa, nimekufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maisha yako ibadilike na ing'ae kutoka leo.
Amen.
Thank you.
Eh.
Rafa TV, hello. Ameni. Rafa TV, hello.
Halo ya Apostle Wonder.
Punguza sauti ya TV. Rafa TV, hello. Ukipiga punguza sauti ya TV. TV huwa imechelewa kidogo, dakika kama mmoja ama mbili. Rafa TV, hello. Wala unapiga, ukipiga punguza sauti ya television na Yesu atakubariki. Marieta, God bless you so much. Nachukua kikombe cha maji. Josephine kutoka Narok, Mungu akubariki sana. Na Richard from Busia, God bless you. Na wale vile vile mnatuma kikombe cha maji, inatusaidia TV inakuwa hewani wakati wote, inakuja unapata TV hewani, inakuwa inakubariki na we pia unasimama na kazi ya Mungu vile Mungu anakusaidia. Rafa TV, hello.
Halo.
Naongea na nani?
Tumefika tu saa hii mchungaji. Tumefika.
Ni nani ule mama
Kirinyaga.
wa Kirinyaga? Huyu alikuwa na msichana. Mumefika salama?
Tumefika tu salama.
Mubarikiwe kabisa.
Amen.
Na Mungu sasa aanze kuwarejeshea maisha yenu. Na msipotee sana, mkuwe mnakaa wakati kuna ibada unique mnakuja.
Tumefika tu salama.
Sawa.
Amen.
Hello. Rafa TV?
Halo.
Yes, naongea nani?
Mama ni Lucky. Lucky.
Lucky. Uko pande gani Lucky?
Dono.
Donom. Ubarikiwe sana na ututembelee.
Amen.
Haya, asante. Nachukua kikombe cha maji cha kuhani na naona Moses Mudhike, God bless you. Apiri Mohati, God bless you. Na Eunice Mungai, maisha yako isiwe ya kawaida. Wewe Eunice Mungai, unanisikiza usiku wa leo, naongea na wewe. Maisha yako Eunice Mungai kutoka leo isiwahi kuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kuna Zipora Tanui, God bless you. Na mwingine huyu George Nderito, Mungu akubariki sana. Nataka kuchukua kikombe cha maji kwa wale ambaye mnatazama na wale mko Facebook, Sons and Daughters. Nachukua kikombe cha maji cha kuhani. Hello Rafa TV. Yes, Rafa TV. Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Esi.
AC. Uko pande gani AC?
Niko pande ya Naivasha.
Naivasha. TV iko clear huko eh?
Iko clear na nilikuwa nataka uniombee.
Unataka tuombee nini?
Niombee nyota ya ndoa.
Sawa, pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kutoka leo Mungu akuunganishe na mtu mzuri.
Amen.
Na maisha yako ibadilike.
Amen.
Asante. Rafa TV, hello. Hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Unaongea na Zipora Mwenda.
Zipora, uko pande gani?
Niko Kayole.
Kayole? Habari ya Kayole?
Mzuri.
Nitembelee Sunday ama Wednesday. Kayole si ni hapa karibu? Niko hapa Kariobangi.
Saa niko na hitaji.
Hitaji ni gani?
Ya kazi.
Oh, hauna kazi?
Sina kazi, nimeambiwa nitapigiwa simu hawajapiga.
Nimefungua hiyo milango upate kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Thank you so much. Neno la prophet ni sheria. Joyce Chalo, Mungu akubariki. Na Sheila Joy Munene. Sheila Joy Munene ni kama nimekusoma tena. Mungu akubariki sana.
Tunaenda kwa 0700. Kwa nini usiku wa leo ukupite? Hello Rafa TV.
Hello, Apostle Wonder.
Bwana asifiwe.
Hello.
Yes, asifiwe Yesu.
Mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Naongea na nani?
Mimi naitwa Chris Kengara. Sasa nakuja kwako ukaniombea nikaanguka mara kama tatu.
Aya. Unaendeleaje tangu uanguke mara tatu?
Naendelea salama, Mungu ni mwema.
Amen. Uko wapi?
Na kupigia kutoka Kabete Lower.
Kabete Lower, Kabete Lower. Lower Kabete.
Yeah.
Oh, okay.
Na sasa mimi nataka tu unene baraka juu ya maisha yangu. Mimi kuna Mungu magari. Nitakuwa nilio leo kwa church nilisema nitakuwa naendesha, nitakuwa nabadilisha magari kama nguo.
Nimeachilia hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupatie hiyo. Upatiwe tamanio ya moyo wako.
Amen.
Asante, ubarikiwe baba. Rafa TV, hello. Madhani.
Hello?
Yes, naongea nani?
Naongea na Diana.
Diana, unapiga ukiwa wapi?
Niko Kirinyaga.
Kirinyaga, habari ya Kirinyaga?
Salama.
TV iko clear huko?
Iko clear kabisa.
Sawa, ubarikiwe sana.
Nilikuwa naomba
Niambie.
uweze kuniombea milango ya kazi ifunguke na ndoa yangu.
Nimefungua. Uko na ndoa? Umeolewa tayari? Oh, unataka ndoa iombewe nini? Ndoa inaombewa nini kama umeolewa?
Milango ya kazi ifunguke kwa mume wangu. Pia na kisirani kidogo iondoke.
Sawa, nitakuwa nakuombea pale mwisho. Lakini Mungu awapatie kazi. Hiyo milango ifunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Nachukua kikombe cha maji cha kuhani. Francis Dorcas Onyapidi, God bless you. Francis Maina, Anastasia Mutiso na Eunice Maina wamesema hicho ni kikombe cha maji cha kuhani. Mungu awabariki na usiku wa leo kuanze kuwa na mabadiliko kwenyu, milango ikufungukie kwa jina la Yesu Kristo. Chukue simu zingine mbili tatu, tunaenda kwa 0700369. Kikombe cha kuhani, hiyo ni kikombe cha kuhani tu. Apostle Wonder, umekuwa ukinibariki, hiyo ni kikombe ya kuhani. Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na David kutoka Nyeri.
Nyeri.
Yes, habari ya leo Pastor.
Jema kabisa. Nyeri wapi?
Nyeri side inaitwa Muiga.
Oh, Muiga.
Yes.
Ni mimi huyu David.
Mimi ni mshiriki. Mimi huwa ninatazama sana kwa Rafa TV. Na pia huwa ninashiriki hata katika matoleo.
David nani?
Sasa David Delito, lakini natoaga na jina ya bibi yangu Joyce Muthoni Mwangi.
Nishaona hiyo.
Sasa nimekuwa nimepitia kipindi kigumu kwa muda wa miaka mingi. Tangu nilikuwa pale high school, nikakuwa nikienda kufanya mtihani wa kidato cha 4, nikatokea growth kwa kichwa, kicha masomo ikakuwa ngumu. Nilipotoka pale after kumaliza mtihani, sasa hiyo masomo ikafika mwisho. Sasa usiku mimi hupokea ndoto different sana, kulishwa chakula, kulalwa na mimi.
Nani anakulalisha? Mwanamume au mwanamke?
Ni hiyo spiritual husband.
Husband ama wife?
Ama wife. Hizo tu mambo za ndoto.
Sasa wewe, inaonekana maisha yako iliharibiwa, wewe unahitaji deliverance.
Yes. Yes.
Panga nafasi ukuje Wednesday. Wednesday ndio Wednesday ama Sunday.
Yes.
Ukuje tuombe kwa sababu ya deliverance.
Alafu nikianza kazi inafika mahali ninaanguka kabisa kabisa na kurudi back kwa kazi inakuwa ni hali ngumu.
Unakuwa na downfall.
Kabisa. Sasa nikianza kazi kama kuna gari natumia, kisha tu inakuja inaafektiwa, inaharibika, inaharibika, hiyo capital inaisha na inarudi chini kabisa.
Maisha ya hali kama hiyo.
Sasa jipange ukuje tuombe, na najua Mungu atakusaidia.
Yes, ni kweli.
Sawa, ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Nachukua kikombe cha maji kwa 0700369473 na sons and daughters wote wale wako Facebook already nimewaona mmekuja karibu wote. Nadhani kama kuna mtu amebaki labda mmoja tu, ama labda ndiye amejoin. Kikombe cha maji cha kuhani. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. Na kwa TV tunaenda kwa 0700369473. Fungua anga yako, ufungue usiku wako. Teresia Githinji na Shadrack Chirchir. God bless you so much. Tuko katika awamu ya kukamilisha. Nataka uweke maji kwa glass pale mwisho niombe na wewe, nikiombea hiyo mahitaji yote. Rafa TV, halo. Saa hii na ngapi nusu? Saa hii na. Halo. Tumalize na nusu. Hello.
Hello? Hello?
Yes, naongea nani?
Naongea na Ann kutoka Kirinyaga. Mimi niko na sukari, arthritis, gas. Mimi niko na sukari, arthritis, gas,
Sawa, tayarisha maji, weka kwa kikombe ama glass.
na mimi ni bibi ya pasta, nateseka sana.
Uko wapi?
Na umaskini.
Uko wapi? Nasema unaishi wapi?
Niko Kirinyaga.
Wacha kusikiza TV, sikiza kwa simu.
Kirinyaga.
Oh, Kirinyaga. Weka maji niombee, na pia upange safari ukuje siku moja nikuombee. Pole sana. Sawa.
Hello?
Unanipata? Nasema tayarisha maji weka kwa glasi, nikianza kuombea watu ukunywe.
Sawa.
Hiyo magonjwa iishe na upange safari ukuje deliverance.
Amen. Amen.
Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Yes, naongea nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Niambie Emmanuel. Uko pande gani?
Kirinyaga.
Oh, Kirinyaga. TV iko clear huko eh? Barikiwe sana, asante. Rafa TV, hello?
Hello,
Yes, naongea nani?
unaongea na Scholastica.
Scholastica, uko pande gani?
Niko pande za Dandora. Yes.
Dandora.
Sharp Corner.
Oh, Sharp Corner kule chini. Nilianza kanisa Dandora.
Oh,
Hapo 41.
okay, nashukuru mchungaji.
Nikatoka niko hapa Kariobangi. Nitembelee siku moja, Yesu akubariki.
Okay, amina. Sasa nilikuwa naomba, nilikuwa nataka uniombee kazi. Nasumbuka kupata kazi. Na apply hapa na pale, but zinakataa kurudi. Sasa kuna interview zingine naitwa, sasa nilikuwa naomba uniombee.
Nimeachilia kibali. Mungu akupatie kibali.
Amen.
Ukienda upite kwa jina la Yesu.
Amina.
Asante. Rafa TV, hello? Hello?
Hello.
Nataka nipate watu kama watano watufungie na kikombe cha maji cha kuhani kwa 0700 369 473. Watu kama watano watufungie ninapoendelea kuchukua simu mbili tatu. Watu kama watano watufungie na Bwana Yesu atabariki sana. Sons and daughters, mubarikiwe. Tumekuwa na nyinyi na mmejitolea sana. Wakina Greg, Bernard John, Joseph Mtua, Mama Jeremy, Apostle Michael, Vincent Chalo, Daniel Siibi, Catherine Mtua, Bishop Fred, mubarikiwe sana. Tumekuwa na nyinyi bado kwa ibada, lakini bado upendo wenyu uko juu. Pastor Susan, kina Grace, Mungu awabariki sana kwa hiyo. Na Awaongezee neema, msiwe watu wa kawaida. Watu watano kwa TV, alafu sasa tukamilishe kutoka pale. Wale mko na madhabahu either ni ya marriage, umejaribu kuolewa imekataa, tafuta nafasi ukuje Wednesday deliverance. Nimesema Friday ndakuwa na ibada ya takuwa na mkesha mkubwa sana. Mkesha mkubwa sana wa ukombozi. Sunday nitakuwa na fruitful service. Ukuje na epo yako moja wale utakuja, lakini vile vile kutakuwa na fruit zingine ndakuwa nazo kwa madhabahu naziombea na kupa moja tu, maisha yako hii mwaka iwe very fruitful. Acha nichukue simu mbili tatu kisha tukamilishe. Hello Rafa TV.
Bwana asifiwe Pastor.
Bwana asifiwe sana.
Ya, mimi naitwa Wycliffe. Niko upande ya Kinoo.
Kinoo.
Ya, sasa ningependa uniombee upande wa kazi. Na pia ndoa niko nayo lakini ndoa inayo haijasimama vizuri. Ya.
Sawa, nitakuombea. Nilikuwa naombea watu pale mwisho.
Okay, asante Pastor.
Asante, ubarikiwe baba.
Amen.
Rafa TV, hello.
Hello.
Hello, naongea nani?
Unaongea na Emmanuel.
Emmanuel, uko pande gani?
Niko Kerugoya.
Okay, Kerugoya.
Shida yangu ni niko form 4 na kichwa inaniuma sana. Kutoka shule ifunguliwe.
Imekemea hiyo. Hebu shika tu kichwa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye, nakemea kila hataki yote ya kichwa kwa huyu kijana. Yes, naongea nani?
Naongea na
Jane, kwa pande gani? Mwea. Sawa, ubarikiwe sana.
Nilikuwa nataka uniombee kufunguliwa.
Ah, ufunguliwe kutoka leo. Weka maji kwa glass tuombe pale mwisho.
Amen.
Rafa TV. Hello.
Nilikuwa nasema
Naongea nani?
Naongea na Esther.
Esther, uko wapi?
Nyandarua.
Oh, Nyandarua. Ulikuwa unasema nini Esther?
Naota ndoto nikiwa na mtoto na mimi mjamzito, inamaanisha aje?
Hiyo ni spiritual husband. Utaota uko na mtoto ama unanyonyesha ama watu wanafanya mapenzi na wewe kwa ndoto.
Mapenzi sijawahi, lakini mtoto naota na hapo naamka matiti ikiwa inauma.
Ati unafanya nini?
Nikiamka asubuhi na matiti nasikia inauma.
Tumeondoa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Rafa TV, hello. Hello. Hello Rafa TV. Rafa TV, hello. Ya mwisho, Rafa TV, hello.
Hello.
Yes, naongea nani?
Naongea na Jennifer kutoka Sobea. Nilikuwa naomba tu Biashara kutoka Sobea, Nakuru County.
Kutoka wapi? Oh, Nakuru.
Ndio
Unifungulie biashara, nikuwe na biashara, Mungu saidie na saidie kijana wangu apate kwenda ng'ambo.
Sawa, tumefungua hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Rafa TV, hello. Sasa tuachie simu hapo. Weka maji kwa glass tuombe. Weka tu maji. Hata hiyo iko sawa. Weka maji kwa glass tuombe sasa. Wale mko kwa TV na wale umetoa sadaka ya kikombe cha maji cha kuhani, na wewe weka maji kwa glass tuiombee. Usipige sasa simu, weka maji kwa glass. Na wale hujaweka sadaka utufungie kwa kuweka sadaka kwa 0700369473. Ndio niombe hiyo mahitaji. Tumalize kwanza kutoa sadaka, tumalize kwanza kutoa sadaka. Tumalize kwanza kutoa sadaka. Tumalize kwanza tutoe sadaka. Alafu utayarishe maji kama yangu vile nimetayarisha, ndio tuweze kuomba pamoja. Ndio tuweze kuomba pamoja. Tuende kwa 0700369473, kikombe cha maji cha kuhani. Hello? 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 Hello?
Bishop, nataka uniombee. Niko na thyroid goiter.
Sawa, weka maji tuombe.
Okay, sawa.
Rafa TV, hello. Neri Barine, God bless you so much. Tumalizia hapo sasa. Tumalizia hapo. Hizo zingine tutachukua siku ingine sasa. Tutachukua siku ingine. Tutachukua siku ingine. We. Hello? Yes. Yes. Ni hivyo mambo ya simu tumalizia hapo. Tumalizia hapo sasa, tuombee maji, tuombee maji. Tayarisha maji sasa tuombe. Tayarisha maji sasa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru kwa mtazamaji wangu pale nyumbani ambaye ameunganika kupitia sadaka, kupitia dhabihu. Bwana Yesu, natakasa maji haya ambayo ameshika kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Mungu wa huruma ubadilisha haya maji yawe damu yako. Aliye mgonjwa goita apone, aliye na vidonda vya tumbo vikauke, aliye na arthritis ikamwachilie mara moja. Wale ambao wananyongwa usiku, wale ambao wanatembelewa na wanaume na wanawake wa ndoto, hiyo maroho ikafike mwisho kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naombea hawa ambao wana kazi, na amrisha hata wanapokunywa hii maji iwe ni miracle, kazi ianze kufunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninabariki nyumba hii, nyumba hii tembelee miujiza yako, nyumba hii tembelee kibali, neema yako Mungu wa Israeli. Nyumba hii siwe nyumba ya kawaida. Bariki huyu mama, bariki huyu mzee, bariki na huyu kijana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekamata roho zote za giza, maroho za panya ambazo si za kawaida, maroho za kunguni, maroho ambazo zinajibadilisha kuwa paka ama nyoka. Nimezikamata usiku wa leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naongea na kansa ikapone na ikauke. Naongea na vidonda kwa mguu na kwa mwili zikauke kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Naongea na maroho ya infection iachilie, maroho za acid, ndoto mbaya, kifo ya mapema ilaaniwe kwa jina la Yesu Kristo. Roho za umaskini zikaondoke. Baba yangu, naomba watu hao wanapokunywa haya maji, ninaomba sa miujiza ikatendeke. Huyu mtumishi wako muongezee neema, na naachilia hata neema ya maombi kwa huyu mtazamaji ambaye ananitazama. Nimetangaza yote imebadilika na kuwa mapya, hakuna kufinyiliwa tena. Watu hao wamebarikiwa in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Sasa kunywa hiyo maji na Bwana akubariki. Wow. Wow. Amen. Basi watazamaji wangu hapo nyumbani, Lea Ndinda na Esther Zomo, Mungu awabariki sana. Nimekuwa hapa na ibada na tumekuwa na ibada mzuri sana na tumechoka kabisa, lakini kasikia sababu nimekuwa maombi wiki kadhaa, Sasa next week itakuwa wiki ya tatu. Sijapata nafasi ya kuongea na watu wa TV. Nikasema nikuje niongee na watu na nichukue simu mbili tatu. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki. Tunaendelea na maombi. Kesho usiku niko live kuanzia saa 1. Wiki yote nitakuwa live. Kesho usiku niko live sababu nafundisha watu hapa, niko na watu wa maombi. Tuesday the same, Wednesday jioni na Wednesday mchana nitakuwa na ibada ya healing and deliverance. Wale hiyo mambo mnasema inawasumbua, wale mko Nairobi, tuko along Outer Ring Road. Ukiwa Raunda, famous Raunda ya Kariobangi, wale mko Nairobi, utateremka ni kama unataka kwenda na Allsops. Kabla ufike hapo kwa mto panaitangwa River, utaona kanisa kubwa sana hapo ya kioo na kukaribisha ukuje tuweze kuabudu Mungu pamoja. Wale mnakuja Friday vile vile niko na kesha. Labda kama Wednesday huwezi patikana. Wale ambaye mnatoka mbali, hata unaweza kuja Tuesday ukalala tu hapa. Ukalala ukaamkia, ukalala ukiomba ili uweze kuona Mungu, badilisha angalau anga yako. Ukaamkia tukafanya ibada na maisha yako ikabadilika. Sunday tutakuwa na ibada ya matunda, fruitful service. Fruitful service itakuwa ibada ya matunda. Niliifanya last year, niliifanya kwa kesha. Sasa naifanya kwa Sunday service. Kwa hivyo watu wakuje Jumapili hii. We unafanya biashara na uoni matunda. We umekuwa na huduma ikui. Yaani kuna mahali ukiangalia maisha yako imekwama, badala ya kuenda mbele inarudi nyuma. Wewe ndio nakukaribisha ibada hii ya Sunday. Na najua utakapokuja maisha yako haitabaki ya kawaida. Kwa hivyo nakukaribisha, na hiyo ndio ratiba yetu. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki sana. Mary Wainaina, God bless you. Na wale wengine tutakutana kwa deliverance Sunday. Wale mnakuja ibada hiyo ya matunda, kuja na apple, na kama utaweza ni sawa, lakini ukiweza njoo nayo. Takuwa napatia watu matunda, na kuna zile tumekubaliana wakuja nayo tuiombe. Nataka mwaka wako wa 2026 uzae matunda. Yesu alisema tuzae matunda, na akasema tusipozaa matunda ufalme wa mbinguni utatolewa kwetu upatiwe taifa ingine ambayo itazaa matunda. Wacha nichukue huyu mmoja amepiga sana. Hello? Hakuwa na bahati leo. Kwa hivyo Bwana Yesu awabariki na watendee mema. Wacha nikuache na miracle moja. Mwelekezi.
Naachilia moto. Moto. Kila maroho. Moto, moto, moto. Moto ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Madhabahu ya shosho. Ndio ile kule, shika hiyo. Shika hiyo. Oh, ya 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 ya. Ya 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 ya. Mwaki, mwaki, mwaki. Usio mwaki. Usio mwaki. Fire, fire, fire. Oh, nabomoa talaka, nabomoa magonjwa, HIV, high blood pressure. Ya pa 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 pa. La ka pa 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 pa. Ya mtalala la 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 la. Ya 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 ya. Madhabahu ya ile jina uliitwa, madhabahu za shosho, madhabahu za laana, chomeka chomeka. Na shika kwa anga, huyo mkuu wa anga huyo, shika, shika huyo anatawala anga, huyo anakaa kwa anga, shika, shika shika shika. Kimbia enda. Kimbia. Kimbia wewe. Mko wengi. Mko wengi. Mko wengi. Mko wengi. Mko wengi.
Hapana.
Mko wengi.
Hapana.
Mko wangapi? Songa huko.
Hapana.
Mko wangapi?
Moja.
Eh?
Moja.
Umeshika nini?
Moja.
Umeshika nini?
Kijana yangu.
Eh?
Kijana.
Eh?
Kijana.
Umeshika kijana?
Eh.
Umeshika nini yake?
Kijana yangu.
Eh?
Kijana.
Umeshika kijana? Umeshika nini yake? Umeshika nini?
Nilikuwa nataka kumuua.
Eh?
Nilikuwa nataka kumuua.
Ulikuwa unataka kumuua?
Eh.
Unataka kuua yeye?
Eh.
Wewe ni nani?
Mama yake.
Mama yake? Mama. Unataka kumuua?
Ah.
Eh? Mama yake? Eh, mama. Uliingiaje mama? Uliingiaje?
Natumiwa na angu Angu brother yangu.
Eh? Eh?
Brother yangu ndiye ananitumia.
Brother ni? Umekuja kama brother?
Hapana.
Ulipitia wapi?
Hapana.
Ulipitia wapi?
Nilisaidiwa na brother yangu tumuue kijana.
Haya, chukua mizigo wewe.
Chukua mizigo enda. Chukua mizigo muuaji. Chukua mizigo enda. Chukua mizigo unaenda. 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 Ona njia. Ona njia uende. Ona njia enda. Ona njia uende. Ona njia kabisa. Ona njia bado. Ona njia uende. Chukua mizigo yako. Fungasha yote. Toka kwa roho na kwa mwili wake. I set the man free. Amka kijana. You are free in Jesus' name. Look at the face. Get it. Look at the face. Ni wanani kijana huyu? Habari.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Joseph.
Joseph.
Ndio.
Shida ni gani Joseph? Eh?
Mama.
Nani amekuleta kanisani?
Nilikuwa na bibi yangu.
Eh?
Nilikuwa na bibi yangu.
Si, alisema? Bibi yake ni nani? Shida ni nini yako?
Shida ni mama na anko yangu.
Eh?
Mama na anko yangu.
Wamefanya nini mama na anko yako?
Wamejaribu kuniua.
Wamejaribu?
Kuniua.
Kukuua. Huyu anasema nini? Ngapi?
29.
Na yeye ako na ngapi?
27.
Sasa nani anataka kumuua?
Mimi vile niliona kwa hiyo familia yao, vile tulishikana na yeye, mamake amtaki, anko wanamtafuta, saa zingine wakimpata wanamtandika, wanampeleka polisi, wanataka akae huko. Sasa ukifuatilia hujui
anafanya kazi gani.
Hiyo anafanya tu kazi ya huku tu, ya kama shamba boy hivi.
Huko Nairobi. Umetoka wapi?
Huku tumekuja tu jana, nimekuja kwa sister yangu. Kwao ni Kitui town, kwetu ni Mbitini.
Mko majirani? Mkawania hapo?
Ya hapo Kitui.
Mko na watoto wangapi?
Watatu.
Kwani mmekaa miaka ngapi kwa ndoa? Mmekaa miaka ngapi?
Miaka 4.
Loose in the name of Jesus. Navunja kila kifungo yote. Anafungua hii nyumba. You are free. Toa laana hiyo umeweka. Toa kifo. Toa kifo mama. Hiyo mapepo mnamrushia. Wazimu na kuhangaika nimeing'oa. I set the man free in Jesus name. Simama, fanya hivi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakupenda.
Nakupenda.
Sitakufa.
Sitakufa.
Nitaishi.
Nitaishi.
Baba, katika jina la Yesu natangaza amani.
You are watching Rapha Television, the healing voice. You are watching Rapha Television, the healing voice. You are watching Rapha Television, the healing voice. You are watching Rapha Television, the healing voice.